Mimi kile ambacho najua, Mtume Muhammadi yeye hajawahi kataa Mungu hana wana. Kile alichokataa ni Mungu hazai kwa mke. Hiyo ndio alikataa. Na ninaomba nitoe ushahidi katika Ukweli Mwaminifu ukurasa wa 240. Naomba unisomee maneno ya mtume mwenyewe kutoka kwa mdomo. Leo naomba mtu akuje aseme Mungu hana wana,
As-Saduqul Amin, mkweli mwaminifu, juzuu ya kwanza na pili, ukurasa wa 240.
amdhalilishe mtume leo. Twende. Ndiyo, juzuu ya kwanza ni ya pili. Ukurasa wa 240, hadithi ya namba ngapi?
Inasema hadithi namba 571 72 samani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume,
Nani kasema? Kasema mtume, si Dasha. Ukija hapo seme Dasha amesema, kasema mtume.
viumbe wote,
Viumbe wote,
viumbe wote
viumbe wote
ni wana wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
ni wana wa nani? Alafu mtu asimame, oh, Mungu hana mwana. Mtume
Na aliye mbora kwa Mwenyezi Mungu
na aliye bora kwa Mwenyezi Mungu
ni yule ambaye anawafaa wanawe,
ni yule ambaye anawafaa nani?
wana wa Mungu.
Wanawe. Mungu ana wana kwa mujibu wa mtume. Mungu ana wana kwa mujibu wa mtume, lakini hazai kwa mke. Hiyo haizuii Mungu asiwe na mwana. Kwa akili hiyo, ati kwa sababu Mungu hana mwana, kwa sababu Mungu hana mke, hawezi kuwa na mwana. Kwa akili hiyo, naomba unipe Qur'ani 18:50.
18 aya yake ya 50
Kwa akili hiyo, soma hiyo.
inasema 18:50.
Ndiyo.
Nimeipata mwalimu. Inasema,
Inasemaje?
nakumbukeni tulipowaambia malaika
Nakumbukeni tulipowaambia malaika.
msujudieni Adam,
Allah aliwaambia malaika wamsujudie Adamu,
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini,
Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini,
akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake?
Munamfanya yeye Ibilisi na
Na kizazi chake.
kumbe Ibilisi ndani ya Qur'ani ana nini?
Ana kizazi.
Sasa kama lazima uwe na mke ndio uwe na kizazi. Sasa mkija mtuambie Ibilisi huyu ambaye ana kizazi mke wake nani? Maana kwa akili hiyo ati lazima uwe na mke ndio uzae. Tunataka mke wa Ibilisi leo, maana Ibilisi wa Qur'ani ana kizazi. Njooni mtoe mke wake anaitwa Aisha ama anaitwa nani? Kwa hivyo nikiona mtu ambaye ana hoja hiyo, ati Mungu atatoa wapi mwana na hana mke? Hiyo si hoja ya kuleta hapa. Hiyo kwanza naifieka tu mara moja tap, naizika kaburi ya sahau. Sasa ninaingia kwenye hoja sasa, mahali hoja sasa ninaweka kachubari na roiko, maana hapo ndio nimebakisha tu kuweka kachubari, roiko na mchuzi. Sasa ninaanza kwanza, nani ambaye naweza kusimama na yeye leo kwenye mjadala huu aniunge mkono Yesu ni mwana wa Mungu? Anaitwa Yahya, Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, leo naomba uniunge mkono, Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama Yohana mahali popote amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu, naomba hawa walimu wote hapa wasaidiane wote watoe andiko moja. Yohana amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu, ni silimu. Oh, Korani. Oh, Korani. Kwani Korani ni ya Yohana? Naomba unipe 1:34 Yohana.
Inasema, nami nimeona
Tupe habari. Yohana nasema nami nimeona
tena nimeshuhudia
tena nimeshuhudia.
ya kuwa,
Rudia tena.
mimi nimeona na nimeshuhudia
Mimi nimeona na kushuhudia
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu,
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Yohana anakiri na maneno yake. Kwa hivyo mimi naungwa mkono na Yohana Mbatizaji, nabii wa Waislamu. Ama mtamkataa leo?
Kama mtamkataa leo imeisha. Haya, asante.
Asante, asante sana Mwalimu Francis kwa kutumia muda wako vizuri, na nishukuru kwa kuzingatia, nikupongeze kwa kuzingatia matakwa ya mjadala, straight kwenye hoja na maneno ambayo hayaudhi. Kwa hiyo nikupongeze. Juu ya content kwenye mada husika sio kazi ya wenye viti, ni kazi ya wasikilizaji na watazamaji kuelewa, na baada ya kusikia kuelewa, kuamua kuelewa au kuamua kutokuelewa. Maana mtazamaji na msikilizaji yeye mwenyewe ndiye anaamua aelewe au asielewe. Baada ya kusema hivyo, nimkaribishe mwenyekiti mwenza ili na yeye aniletee mnenaji. Karibu.
Asante sana. Nimefurahi, ndio raha ya mjadala. Mimi Bwana Ndacha wanamuona tu online kawaida kawaida, sijai kumuona kama hivi. Ana mbwembwe kidume huyo, yani vile anavyofikisha yani. Mwenyezi Mungu inshallah mfanye aje kuwa Muislamu. Moja kwa moja katika upande wa Uislamu napenda kumkaribisha Mwalimu Suleiman Mbogo dakika 25. Suleiman Mbogo dakika 25. Umesikia misumari aliyoiweka mwalimu hiyo. Kwa hiyo wewe sasa katika upande wa Uislamu unazungumziaje? Unakubali kwamba Mungu ana mwana au unakataa? Na kama unakubali kivipi? Na kama unakataa kwa hoja gani? Karibu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu mliohudhuria hapa na wale ambao wapo katika mitandao mbalimbali ya YouTube ambao wanaangalia live. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kutupa fursa hii ya kuweza kujadiliana maneno ya Mungu kwa amani juu ya kufahamishana imani za dini zetu. Mada kama ilivyotangazwa kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu? Nisikilizeni kwanza kabla sijasema chochote, alafu mtajadili mwalimu aliyetoka amejadili Yesu mwana wa Mungu ama amejadili Mungu ana watoto? Ndio mtajiuliza hapo. Narudia tena, mada iliyotangazwa, kichwa cha habari, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini mwalimu mpaka anakaa yeye anajadili tu Mungu ana watoto. Kwa hiyo mada kaiacha. Sasa mimi nitamfundisha tu kwa sababu inawezekana alikuwa hajaelewa mada ni nini, kwa sababu mpaka anakaa anajadili Mungu ana watoto, Mungu ana watoto, manabii wamesema Mungu ana watoto. Kaacha ile mada iliyotangazwa kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu? Yaani kabla sijasema ameshafeli hapa. Yaani kimantiki, kihoja ameshafeli kwa sababu amejadili ambacho hakipo kwenye ubao pale. Ila kwanza. Lakini kingine, mwalimu ametoa maandiko mengi sana akijadili kwamba Mungu ana watoto, Mungu ana watoto. Lakini kama nilivyosema, pointi ya msingi ameshaiacha, lakini kwa sababu mimi sitamfuata kama alivyokwenda, mimi nitafundisha watu wajue mada iliyotangazwa leo. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ndiyo mada iliyotukusanya hapa. Nitaanza hapa. Kwanza, sisi Waislamu hatusemi sisi Yesu sio mwana wa Mungu, ila Mungu ndiye aliyekataa. Yaani usije ukawasingizia Waislamu kwa sababu kuna andiko pale katoa maelezo ya shehe, anasema shehe kasema, shehe kasema. Sisi aliyekataza kwamba Mungu hana mtoto ni Mungu mwenyewe, sio shehe. Sasa kabla sijaanza ndani ya Qur'ani, kuna hoja aliweka akasema kwamba Torati imesema Mungu ana watoto. Maandiko fulani yamesema. Kwanza angalia msingi kwanza, hiyo Torati ambao unadai, kabla sijaenda katika hoja ya msingi.
Naomba nisomee kitabu cha Yeremia 8:8 kwanza. Nianze kuishughulikia hiyo Torati ambayo umeifafanua hapa ukaacha mada. Kwanza tuelewe hayo maneno yaliyoelezwa kwa mujibu wa vitabu. Kwanza Biblia yenyewe inasemaje juu ya Torati? Kwanza hapa tujue
Naam.
inasemaje.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imefanya torati kuwa uongo.
Aha. Lakini ndio. Aha. Imefanyaje? Kwa hiyo kwanza kwa andiko hili, ina maana maandiko yote uliyoyatoa yana mashaka. Rudia tena msomaji.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imefanya torati kuwa.
Aha. Lakini ndio imefanyaje? Uongo. Tumeanza na hili kwanza. Kwanza maandiko yote uliyoyatoa kwamba Mungu ana mtoto, kwa mujibu wa Yeremia 8:8 inaonekana kwanza yana mashaka. Sasa nimuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an 19:88
No, 1988 Qur'ani inasema.
88 Surati Maryam.
Qur'ani 19 Suratul Maryam hiyo 88 aya inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na makafiri husema
Mwenyezi Mungu sasa ndio anatuambia kwamba na makafiri husema. Wanasemaje?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aha. Bila shaka.
Wameleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Kwanza Mungu anatangaza kwamba yeye anapotangazwa na mtoto, maana yake aliyeleta huyo maelezo hayo ameleta jambo lenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aha.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo na ardhi
Kwanza Mungu anaeleza kwamba zinakaribia mbingu kupasuka na ardhi kupasuka kwa tamko hilo la kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aha.
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande
Na milima inatamani kuanguka kukatika vipande vipande. Aha.
kwa kule kudai kuwa
Kwa kule kudai. Kwa hiyo hayo ni madai. Kwa kule kudai kwamba,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
unaona sasa Mwenyezi Mungu ameshatupa msingi kwamba sisi Waislamu sio tunakataa, Mungu ndiye alikataa. Kwa hiyo tunafuata maelekezo ya Mungu ya kukataa kwamba yeye hana mtoto. Lakini mwalimu alisema kwamba alitoa Qur'ani sura ya 601 kwamba inamkinikaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana mke? Alitoa ya sura 6 aya 101 akiwa na maana kwamba madai ya Qur'ani ni kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Ndio maana akatiririka kuonyesha Mungu ana watoto, akasahau mada. Sasa unaposema Mungu anazaa, maana yake Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba ni chukizo kubwa. Mfano 66 Isaya 6:7. Isaya sura 66 aya ya 6 mpaka 7. Hebu angalia kwanza fundisho hili hapa.
Naam, 66.
6 Isaya mpaka 7.
Naam, 66 Isaya mpaka 7 inasema 6 mpaka 7, 66.
Naam. Inasemaje? Ndio.
Isaya inasema,
Naam.
sauti ya fujo itokayo mjini,
Sauti ya fujo itokayo mjini,
sauti itokayo hekaluni,
sauti itokayo hekaluni.
sauti ya Bwana awalipaye adui zake adhabu, kabla hajaona utungu
Ndio. Kabla hajaona uchungu alizaa.
alizaa, kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanamume.
Ehe. Ehe. Unaona? Sasa hebu tujiulize maswali, na mwalimu ikiwezekana baadaye utakaporudi ama atakuja mwingine atufundishe hapa kwamba ili andiko inaonyesha kwamba Mungu kabla hajaona uchungu alizaa. Anayeona uchungu maana yake ana mimba. Sasa Tufundisha kwamba mnapotangaza kwamba Mungu, hatuna maana kwamba Mungu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 6 aya 101 kwamba inamkinikaje awe na mwana hali hana mke. Maana yake mnataka kutuaminisha kwamba hiyo mimba kumbe Mungu mwenyewe ilitunga tumboni kwake. Sasa mtatuambia kwa fundisho hili kama mimba Mungu hakuwa na mwana kwa sababu hana mke, lakini andiko hili linaonyesha kwamba Mungu mwenyewe alikuwa na mimba kabla ya kuona uchungu, alifungua mtoto wa kiume. Swali tunajiuliza, hii mimba kwa mujibu wa hapa Mungu alipewa na nani? Kama mke kule hana sawa, sasa mtatuambia hapa hii mimba sasa ambayo Mungu imeshatunga tumboni mwake kabla ya kuona uchungu akazaa, maana yake amezaa labda kabla ya muda. Je, mimba hii sasa atakuwa amepewa na nani? Kwa sababu mke hana. Hapa mtakuja mtufundishe. Hii ni mafundisho ya Biblia, na ndio maana nikatoa andiko ikuonyesha kwamba hayo maandiko mnayatoa yana mashaka. Ndio maana yangu hapo. Ndio maana yangu hapo kwamba haya yana mashaka. Hebu rudia andiko kwanza. Rudia hiyo 6:6 mpaka 7.
Naam, inasema sauti ya fujo itokayo mjini,
Inasemaje? Sauti ya fujo itokayo mjini,
sauti itokayo hekaluni,
sauti inayotoka hekaluni.
sauti ya Bwana awalipaye adui zake adhabu.
Ndio.
Kabla hajaona uchungu, kabla hajaona uchungu, kabla hajaona uchungu
Rudia tena. Rudia. Aha. Kabla hajaona uchungu alizaa.
alizaa,
Maliza.
alizaa, alizaa, alizaa mtoto mwanamume.
Aha. Alizaa. Alizaa baba. Unaona neno hapa. Sasa mtatuambia huyu Mungu mimba katungwa na nani?
Allahu akbar.
Kwa sababu uchungu ameupataje kama mimba hana? Ndio maana tunakataa, Mungu anakataa. Haya ni maneno ya kumsababisha Mwenyezi Mungu akasirike, na ndio maana mbingu zinatamani kushuka zipasuke na ardhi zipasuke kwa tamko hilo kwamba Mungu ana uchungu mpaka anazaa kabla ya muda. Ndio maana tunasema haya mafundisho yana mashaka. Namuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mada iliyotangazwa, je, Yesu mwana wa Mungu, ambao Yesu tunamuita sisi Nabii Isa, ndio naingia kwenye mada hapo sasa. Qur'ani sura ya 4 aya 171. Allah unasemaje juu ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam? Ndio mada yenyewe, japo mwalimu alisahau, labda baadaye atakumbuka.
Naam, 471 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
171 Qur'ani. Naam.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Inasemaje? Enyi watu wa kitabu nyie,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
nyie msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo haki. Masihi Isa bin Maryam
Huyu Masihi, huyu Yesu, huyu mtoto wa Mariamu huyu, kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
alilompelekea Maryam,
Tamko hili lilipelekwa kwa Mariam.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ni roho inayotoka kwa Mungu kama roho nyingine, kama roho ya paka, roho ya mbuzi, roho ya nini. Maana yake haina maana kwamba kwa sababu ni tamko awe ni mwana wa Mungu ndio maana Mungu akasema ni kama vile tu roho ya mbuzi, roho ya nini, kama roho nyingine tu. Maliza.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Basi kwanza muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wala msiseme watatu.
wala msiseme watatu.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Tunawaonya, jizuieni, tunawashauri jizuieni na itikadi hiyo.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu,
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
ni mbali na utakatifu wake kuwa na mwana.
Ni mbali kabisa na utakatifu wake kuwa ana mwana. Unaona mafundisho yalivyonyooka haya, hayana utata. Lakini kuna utata mwingine mwalimu aliuleta, japo alikuwa nje ya mada. Hebu Mwanzo 6. Alafu mbona ulisoma kama umedokoa tu afu kumalizia? Sikiliza, kuna kitu umekikimbia kwenye andiko. Mimi namaliza. 2 anzia 1 Mwanzo mpaka 2. Kuna kitu wamekikimbia. Sasa mimi nakikumbusha kwa sababu sisi ni walimu. Tunataka kuwakumbushe watu kitu ambacho ulikikimbia mwalimu wewe.
Mwanzo ngapi mwisho?
Mwanzo 6 anza 1.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Sasa nataka mnisikilize kwa makini, nitawaonyesha kitu ambacho mwalimu alikikwepa hapo. Ikawa wanadamu walivyozidi katika uso wa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu
Wana wa Mungu.
waliwaona binti za wanadamu.
Sasa akaishia hapo tu. Akaishia hapo. Sasa kumbe tunaona andiko hili linaonyesha kwamba kuna wana wa Mungu. Hatujajua Mungu gani. Lakini hawa wana wa Mungu walikuja wakachungulia duniani, wakakuta kuna mabinti za kibinadamu, wakafanyaje?
Wana wa Mungu wanasema naam, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri
Unaona? Yaani wale wana wa Mungu walivyowacheki mabinti wakaona, da, wana wako vizuri hawa.
wazuri, wazuri,
Wako bomba hawa.
na wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Unaona? Wakajitwalia yani pale. Sio wameoa, wakajitwalia. Kumbe wana wa Mungu ni uovu. Kwa mujibu wa andiko hili, hawa wana wa Mungu wamewatamani watoto wa kibinadamu. Wakawaona ni wazuri, wakaona warembo, wakajitwalia. Sasa hii sio sifa nzuri. Maana yake ukituambia kama Yesu naye atakuwa mwana wa Mungu, maana yake katika ile kundi naye ajitwalia mke hapo. Mtatuambia alimtwaa mtoto gani katika hawa watoto ambao waliochungulia duniani? Kwa hiyo sifa ya wana wa Mungu sio sifa nzuri kwa mujibu wa andiko hilo hapo. Kwa sababu wamewaona mabinti wa kibinadamu wakawatamani. Kwa nini wasingewatamani watoto wa Mungu wenzao? Wakawatamani watoto wa kibinadamu. Hapa kuna tatizo. Kwa hiyo hapa kuna tatizo. Na ndio maana nikasema maandiko haya pia yanaonekana kidogo yana mashaka. Lakini nifundishe jambo moja. Nifundishe jambo moja. Nataka nifundishe jambo moja la msingi. Kwamba kuna maneno alisema. Alisoma katika kitabu pia cha Swadikul Yamin kwamba viumbe wote ni wana. Yeye kasema ni wana, wana. Akija atarudia hapo. Lakini akasema Mtume Muhammad hajawahi kusema popote. Ndio maana tukasema aliyekataza katazo hili ni Mungu mwenyewe na Mtume akasapoti. 43:81 Qur'an. Kwanza tuingie kwenye Qur'an kwanza. 43:81 Al-Karim.
43:81 Qur'ani inasema, naam, 43:81,
Al-Karim. Now dunia hapo waandae waraka wa Yakobo 2:8. Uandae kabisa hapo.
naam, inasema 43:81 Qur'ani inasema
Inasemaje? Inasemaje?
inasema sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Ndio. Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
angalikuwa na mtoto.
Unaona mtume naye anajua. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anatupa taarifa kwamba wakati wahai unashuka mtume anaambiwa, rudia tena ile andiko.
Sema
Sema Muhammad, waambie watu
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kama angelikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto, angelikuwa na mtoto,
kama angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Unaona, kwa hiyo Mtume sala salam anaambiwa aseme kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto, mtume anaambiwa na aseme kwamba mimi Muhammad ndio wa kwanza, ningekuwa wa kwanza kumwabudia mtoto huyo kwa sababu ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa sababu Mungu kama anazaa lazima azae Mungu. Kwa hiyo mtume anasema kwa mujibu wa aya hiyo, kama Mungu angekuwa na mtoto, basi yeye Mtume swalla salama angekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumwabudu huyo mtoto kwa sababu ni mtoto wa Mungu wake. Lakini maliza,
Naam. Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi,
ameepukana Mola wa mbingu na ardhi.
Mola wa arshi na hayo unayomsifia.
Ndio inatosha hapo. Sasa baada ya kutoa maandiko haya ndani ya Qur'an na uthibitisho kwamba Mungu hana mtoto, kuna jambo nataka kuuliza ndani ya Biblia. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, kwanza kuna sehemu nyingi ndani ya maandiko neno baba likiwa ina maana ya Mungu. Kwanza nataka niifafanue kwamba anaposema baba, hii ukisema baba ina maana wewe ni mtoto. Ndio nataka tuiulize Biblia ili wenzetu mfahamu kwamba unaposikia neno baba kwa maana ya Mungu haina maana wewe ni mtoto, kwa sababu unaweza ukakimbilia huko kwamba Yesu aliposema Baba nakushukuru kwa maana, unaona, kwa baadhi ya maandiko mengi ambayo Mungu kaitwa baba. Je, maana yake unaposema baba ina maana wewe ni mtoto kibiblia? Tunaangalia theolojia ya Biblia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya sura 64 aya ya 8. Unaposema baba, je, kinyume cha baba wewe unakuwa mtoto? Hapa tunauliza Biblia yenyewe iseme.
Isaya,
Isaya 64:8.
Isaya
Isaya 64:8.
naam, 64:8 Isaya inasema
Na 8 Isaya.
Inasemaje?
64:8 Isaya.
Inasemaje?
Naam, inasema hivi,
Ndio.
lakini sasa
Lakini sasa
Bwana
inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.